Tunawapongeza wakulima wetu leo, kazi yao kubwa wanayofanya mashambani, toka asubuhi jembe liko mkononi, tunawapongeza. Wafanyakazi twawategemea wao, wakishalima mazao tununue, tushiriki nao adui njaa tumuue, hapa Tanzania.
Karibu mtazamaji wa kipindi cha Kitaluni, kipindi ambacho kinazungumzia masuala mbalimbali ya kilimo, uvuvi na ufugaji. Leo hii Kitaluni kimefika maeneo ya Bambi Matora. Hapa tunakuja kuzungumza na maafisa kilimo pamoja na wakulima juu ya elimu wanaoipata na wanaitumia kwa njia ambayo inahitajika katika kukuza kipato cha mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla. Mimi ni Jaza Kombo, kameramani wangu kwa siku ya leo ni Humudi Abdallah. Direkta kipindi hichi kwa siku ya leo ni Saidi Ali. Hii ni Zanzibar Cable Television.
Tunawapongeza wakulima wetu leo, kazi yao kubwa wanayofanya mashambani, toka asubuhi jembe liko mkononi.
Majina naitwa Fami Maulid Abdallah, ni bwana shamba na utaalamu wa kilimo.
Tumeona kwamba hapa pana zao jipya, zao ambalo halijafika miaka mingi katika maeneo ya Zanzibar, zao la tungule ya dhahabu. Kwa nini mmeamua kumtafutia mkulima zao hili?
Kwa sababu dhahabu ni zao ambalo linafanya vizuri, cha kwanza. Cha pili, dhahabu kama dhahabu ndo kwanza limekuja huku Zanzibar, na ni vizuri sana kwa mkulima, ndio maana tukaamua kumpa mbegu, ili tunapompa mbegu tutamsimamia kumpa mwongozo ili kumpa matokeo mazuri kwenye hii mbolea, hii mbegu.
Na mkulima anatakiwa afanye nini sasa ili aweze kuendeleza kilimo hichi cha dhahabu?
Mkulima anatakiwa, unajua wakulima kama wakulima, mtu anaamini kwamba anavyovuna ndo mvuno wa kwanza, anaamini kwamba tayari ameshapata. Ila ni vizuri mkulima kama anachukua mbegu sahihi, mbegu ya dhahabu, ni vizuri apate mwongozo ulio sahihi, ili anavyochukua mbegu sahihi ndo anapata kuchukua, anapata kujijenga au kupata mafanikio makubwa, kwa sababu ni mbegu ambayo ukizungumzia kwenye ukanda wetu wa bara, watu wengi wanatumia mbegu hii na mbegu hii inafanya vizuri. Ukitumia mwaka mmoja mbegu ya dhahabu kwa kufuata maelekezo yaliyo sahihi kwa wataalamu, mbegu ambayo inakuondoa kwenye maskini.
Na kwa yule mkulima ambaye hatambui kitu chochote kuhusiana na mbegu ya dhahabu na tayari naye anataka kuingia katika soko hili la kilimo ili aweze kujiinua kiuchumi, anafanya nini?
Ni vizuri apate mwongozo kwa wataalamu, afate mwongozo. Akishapata mwongozo ndo baadaye ataona sasa mafanikio yaliyo mazuri. Unajua wakulima wanaamini kwamba wakulima ambao wakulima loko wanaamini kwamba nini mbegu za loko pia zinafanya vizuri. Dhahabu ni hybrid. Ushaelewa? Alafu wao wanaamini kwamba kwenye utaalamu wao wana uwezo wa kufanya wao kama wao. Wanashindwa kuwatumia wataalamu ambao wanaweza wakapewa elimu kuhusu swala la ile mbegu. Unajua ukichukua mbegu sahihi, ukichukua mbegu kwenye kampuni husika, wale watakupa mwongozo. Kama tunachukulia mfano kampuni ya East West, ni kampuni ambayo unavyochukua mbegu zao wao wanakusimamia mpaka mwisho wa mavuno yako, na watakupa elimu na changamoto zote zinazotokea watazitatua wao kama wao. Itabidi mimi namshauri mkulima yoyote, chukua mbegu East West, ili unapochukua hiyo mbegu itakupa mafanikio mazuri, kwa sababu na wao hawatakuacha nyuma, watakuwa wapo na wao wanakuunga mkono.
Usichukue, usiamini kwamba uzoefu wako wewe ukaamua kufanya kitu fulani. Sasa hivi tupo kwenye, nasemaga tupo nchi yetu kwenye uchumi wa kati, na wataalamu ni wengi waliosoma.
Wanadhani kwamba labda inawezekana ukienda kwenye taasisi na bwana shamba akataka labda kulipwa, uwezo hana. Sasa nao naambia lazima ende kwenye East West Seed. Kuna siri gani hapa?
Unajua East West Seed ni kampuni ambayo unavyochukua mbegu zake, wao wana system ambao wameijenga. Wao tayari unavyochukua mbegu, wao watakuwa wanapanga kwa kila stage ambazo zinahitaji kuja kuangaliwa kwa zile mbegu. Watakuwa wanakuja na hawatochukua amount yoyote, hawatochukua percentage yoyote kwa sababu Hakuna gharama.
Kwa hiyo hakuna gharama.
Ni kitu ambacho ile ni ipo kwenye kazi yao.
Ili mradi mbegu uchukue katika ofisi zao.
Utachukua mbegu na mbegu sahihi uchukue pale, wao watakupa, watakusimamia wale, watakupa mwongozo wale mpaka utavuna, na wao watakupa elimu na mambo yatakaa sawa, na wewe mwenyewe utajionea.
Zamani tulidhani kwamba kilimo ni kitu ambacho kinawahusu kundi fulani, ikiwemo waliokuwa labda si wasomi, ikiwemo labda wazee, lakini sasa tumeona katika sekta hii vijana ni wengi, labda kwa sababu sekta hii iko katika hali gani mpaka watu wakavamia katika suala hili la kilimo?
Najua kilimo ndo naweza nikasema kama ndo kwenye dunia nzima wanategemea kilimo. Kilimo ndo mama. Ushaelewa? Kilimo ndo mama. Sasa hivi hata vijana wanaamini kwamba kilimo ndo sahihi, kwa sababu unavokaa mtaani, unavotegemea kwamba uajiriwe kitu fulani. Najua kilimo unaweza ukafanya bila hata kujiajiri. Bila hata kuajiriwa. Itabidi kama bila hata kuajiriwa. Na watu wengi sasa hivi mtaani wanaamini kwamba bani ndio tukakaa mtaani tukaajiriwa. Mtu anakaa mtaani anasubiri ajira. Lakini kilimo unaweza ukafanya bila hata ukajiajiri wewe mwenyewe na mambo yakawa vizuri. Na watu wengi, vijana wengi sasa hivi mtu anaamua kukimbilia apate tu mwongozo mdogo, mwisho wa siku afanye kitu kikubwa. Au hata matajiri wote duniani wanategemea kilimo. Hakuna tajiri yoyote duniani leo hii ana makampuni hajawekeza kwenye kilimo. Itabidi wa matajiri wanaamua kuwekeza kwenye kampuni, lakini stili kwenye kilimo yupo. Ila ndo maana unakuta leo hii vijana wanaamua kujiingiza kwa sababu wanaamini kilimo ni sahihi, na kilimo kama nilivyokuambia, mwaka mmoja tu unavyosimamia mwongozo,
Mambo yanakuwa bol bol.
umaskini unauacha kabisa.
Asante.
Sasa.
Kwa jina naitwa Amani Abdalla Kambi, ni mtaalamu wa shambani kutoka kampuni ya East West Seed upande wa Zanzibar. Leo hapa tuna siku ya mkulima shambani. Hii ni utaratibu ambao tunakuwa tunaufanya kwa kila muda, yani kwa mwezi. Kampuni yetu ya East West Seed kwa kila eneo tunafanya zaidi ya mara tatu na maeneo tofauti tofauti. Lengo kuu la kufanya hivi ni wakulima wengine waje kuona namna gani mbegu yetu imefanya vizuri kwa mkulima mwingine. Na hii tunaifanya kwa ajili ya kutoa somo kwa wakulima. Manake tunawaalika mashirika mbalimbali ambayo sio mashirika ya kiushindani. Kwa mfano kama East West Seed, sisi tunazalisha mbegu, tunaita kampuni ya viuatilifu, kampuni za hizi mbolea na kampuni nyingine, ili wakulima waje waone zile bidhaa namna gani zimetumika pale kwenye dhahabu na kupata matokeo yale kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Sawa.
Na kwa upande sasa wa mkulima huyu tayari mko naye na anaendelea, matarajio yenu ni yepi sasa kutoka kwake?
Sawa. East West Seed kama East West Seed, lengo letu kubwa ni kumbadilisha mkulima kuanzia mfumo wake ambao analima wa kimazoea kumleta katika mfumo wa kulima kisasa, yani kitaalamu. Kwa mfano kama unavyoona hapa katika hii shamba, muda wote kitu kikubwa ambacho tumebadilisha mkulima ni kudumisha usafi ndani na nje ya shamba kama unavyoona. Lakini pia ni kumuonyesha utaratibu gani ambao anatakiwa aufanye ili kuendeleza hii biashara ya kilimo. Kwa mfano, si tu katika zao la nyanya ya dhahabu, kuna zao jingine la papai pale, mbegu yetu ya Red Royal ambayo kwa sasa ipo katika stage ya kutoa maua. Hichi tunakifanya kama atavuna hii nyanya anaweza akapata faida au akarudisha gharama.
Lakini tunavyoamini sisi kutokana na ilivyozaa sasa hivi na bei ipo shilingi 80,000, anaenda kupata faida. Lakini akipata faida asiitumie kwa ajili ya kufanya biashara nyingine nje ya kilimo. Amelima zao la papai, aendelee kuhudumia papai ili na papai iwe ni kilimo endelevu. Lakini ukitoa papai, tuna zao jingine la tango. Tango letu sisi inaitwa gringo, pia analo. Lakini pia kwa muda huu mwingine tutaatika mbegu ya dhahabu ili iwe ni zao ambalo anapishanisha. Akianza kuvuna sasa, kati ya miezi miwili ambayo anavuna, kuna nyanya nyingine ambayo anategemea aje kuwa anavuna kwa namna kama hiyo. Lakini pia chengine tunafanya hivi kwa sababu yeye aone kama ni kilimo ni biashara, aendelee kuajiri watu, vijana ni wengi. Msimu wa nyuma ambao tumepita, ukizunguka hii Bambi nzima, huwezi ukakuta mkulima ambaye amemweka mtaalamu mwingine ukiacha sisi wa East West. Sisi East West ndo tumemshauri kutokana na kilimo kinachofanywa kibiashara, engeza mtaalamu ambaye amesomea masuala haya, awe anaishi hapa shambani kwa ajili ya kuongeza biashara hii ili inafanyika kwa ukubwa.
Pamoja na faida na mwongozo ambao mmempatia, labda kuna changamoto gani ambayo mnahisi kwamba hii imemfika na nyinyi kama East West Seed mmeweza kuitatua?
Sawa. Changamoto kubwa ambayo inamfika ni ule utaratibu ambao huwa tunauacha shambani. Kama ni bwana shamba East West, tunapita pengine kwa wiki mara moja au mara mbili. Sawa? Kwa hiyo tunapopita tunatoa maelekezo. Yale maelekezo ni mazuri ukiyafanyia kazi, lakini kama hujafanyia kazi matokeo yake yanakuwa ni mabaya, na mbegu zetu zinapata shida kutua, ila kwamba ni mbegu mbaya. Walio wengi waliamini kwamba dhahabu au mbegu zetu nyingine imara na nyingine zinafanya vizuri ukanda wa Tanganyika, yani Tanzania bara, kwamba haitoi tungule kubwa, uzazi wake unatoa mara moja uendelei, lakini hapo unavyoona uzazi unaendelea. Tulipata changamoto moja ya kupata maradhi ya utitiri, changamoto wadudu utitiri walipiga, na kawaida utitiri wakipiga wataleta maradhi ya virus, na wakileta maradhi ya virus hapo wewe huna matokeo tena katika mbegu yako hiyo. Kwa hiyo tulivyoona lile changamoto, na bahati nzuri tulikuwa tushamshauri huyu mwenye shamba, kwa vile anawekeza kwa maeneo makubwa, awe na mtaalamu ambaye atakuwa anaishi hapa shambani. Kwa vile ilikuwa mtaalamu amefika na changamoto hiyo imetokea, tukaanza na assignment ya kumpa namna gani ya kupiga dawa kuondosha lile tatizo. Na kwa bahati nzuri tulivyotumia zile dawa, tatizo limeondoka moja kwa moja na matokeo hayo kama unavyoyaona. Ilikuwa imeingia utitiri, hayo majani yamejikunja hivi kama anataka kufa kabisa hivi. Lakini baada ya kupiga zile dawa, mfumo mzuri wa kupiga dawa, matokeo ndo hayo ambayo unayaona.
Labda sasa ushauri wako kwa Wizara ya Kilimo kupitia namna ya kuwainua vijana sasa kwenye sekta ya kilimo. Serikali ina maeneo mengi ambayo hayatumiki, tumeona labda maeneo ya Bungi, lakini hata huko kaskazini kuna mabonde mengi ama maeneo mengi ambayo yanafaa kwa kilimo, lakini hakuna utaratibu wa serikali labda kuwagawia vijana kwa ajili ya kuwapa elimu ya kilimo na wakaanza kulima ili kujitosheleza, hususan kuachana na ile tamaa ya kusubiri ajira ambazo kimsingi haziwatoshi watu wote.
Sawa. Kitu kikubwa, kitu ambacho vijana wanatakiwa wapate support kutoka kwa serikali, changamoto kubwa ni maeneo. Hata mimi mwenyewe kabla ya kuanza kazi nina ushahidi huo. Nishakupata changamoto ya eneo, nilikuwa nafanya kilimo cha mboga mboga, nilianza vizuri, lakini eneo lilikuwa ni la mtu ambaye alinipa dhamana ya kuniaminisha kiimani. Lakini baada ya muda kuona yale matokeo akanigeuka lile eneo na nikakata tamaa. Na kipindi hicho mimi nilikimbia, naweza kusema niliondoka hapa Zanzibar, nilienda kuishi Tanganyika, na nilikuwa naishi tu mwenyewe tu. Kana maisha ambayo nikikuhadisia utaweza kushangaa na hapa pale nilipofika. Lakini watu wanakuwa na willing ya kufanya hichi kitu, lakini changamoto wanakuta ni nini? Maeneo. Kwa hiyo kama ni serikali, cha mwanzo tunaomba wawasaidie katika swala zima la kupata maeneo ya kimkakati. Tukizungumzia maeneo ya kimkakati, sio tu kwamba umpe eneo lakini ushindwe kumpa na support ya kumpa maelekezo ya kufanya kile kitu. Natakiwa tumpe support ya maeneo. Kama kuna changamoto ya visima, at least tuwachimbie visima, halafu tuwashauri wadau wengine ambao wanaweza kuwasupport hata kama sio serikali, namna anaweza kuwasupport labda mbegu za kuanzia kwa namna ya mkopo na kuwasimamia ili na kampuni nyingine ili wapate matokeo ya usimamizi, warudishe zile gharama ili waweze kufanya kilimo endelevu. Tunaweza kusema usiwape pesa na vitu vingine, wasaidie japo vitu kwa namna fulani ya mkopo na usimamizi ili wale watu waweze kurudisha. Lakini kama ni kijana ambaye amemaliza fresh from school, anawezekana na taaluma na ana willing, hana eneo, hana mtaji, hawezi kufanya hicho kitu. Kwa hiyo kama ni serikali, tuangalie uwezekano wa kuwasaidia katika swala zima la kupata maeneo ya kufanya zile shughuli na miundombinu japo ya kuanzia awali. Na sisi kama ni kampuni Tukijua wale vijana wana utayari wa kufanya vile vitu, tutajua tunafanya nao kwa namna fulani.
Tunazungumza na maafisa kilimo, wanazungumzia vipi suala zima la upatikanaji wa elimu na namna ambavyo wanawasaidia wakulima.
Kwa jina naitwa Salmu Omar Ali, ni bwana shamba ama ni mkulima katika shamba hili hapa la Bambi Matora.
Tunazungumzia kilimo.
Kilimo, tukizungumzia kilimo tunazungumzia faida za kilimo, na faida za kilimo ni nyingi ndani yake, kwa sababu nina imani hata wewe usingefika hapa kama sio mimi kulima hapa shambani. Kilimo tunasema ni cheni ya thamani, ina mambo mengi ndani yake, inapatia ajira vijana kwa kulima, napatia ajira wachuuzi wanakuja kununua kwangu mimi wakapeleka sokoni, na wapatia ajira watu wa sokoni kuipeleka kwa watu walaji wa kawaida. Hii ndio faida moja ya kilimo. Na la pili, kilimo faida ya pili kwa kufanya wewe ukawa na nguvu ya kufanya kazi, ya kutafuta hata pesa. Manake bila ya kula huwezi kulima. Bila kilimo kula huwezi kutafuta. Kwa hiyo lazima sisi tutengeze chakula ili nyinyi mpate afya zaidi. Na ukiangalia Mheshimiwa Rais anaizungumzia sana afya. Kwa hiyo afya inapatikana wapi? Afya inapatikana katika ulaji kwanza.
Umeingia katika sekta ya kilimo kwa mara ya kwanza, labda mwanzo ulikuwa unatamani uwe nani?
Mimi hamu yangu natamani kuwa ni mkulima ambaye itasaidia kuwa ni mkulima mkubwa ambaye naweza nikasaidia jamii ya Wazanzibari wengi wakapata product kutoka kwangu zikaweza kuwasaidia katika chakula bora, katika afya. Ndiyo lengo langu hilo.
Na unadhani kwamba kilimo cha nyanya kitatosha kwa ajili ya kujiendeleza wewe mwenyewe au na mpango mwingine wa kuendeleza vilimo vingine?
Mimi kwa uzuri wake kama ulitembea shamba silimi nyanya peke yake. Na nyanya, na mapapai, na zukini, na mapeshen, yote haya nalima, pilipili boga. Kwa hiyo jumla vitu vyote vya mahitaji vya mahoteli na vya nyumbani navyo mimi natoa hapa shamba.
Na umeanza mwaka huu au?
La, na mwaka wa tatu ndani ya kilimo hichi.
Kwa hiyo inaonekana kwamba faida zipo.
Nashukuru alhamdulillah. Faida nyingi sana nimepata katika kilimo na huwezi kuning'oa tena katika kilimo kwa sasa hivi.
Vipi suala la labda uharibifu kwa binadamu, wanyama, vipi?
Hii ni jumla changamoto na ndio fursa yenyewe. Maana changamoto huja katika fursa. Kwa hiyo hiyo hutokezea, lakini tunapambana nayo. Tunashukuru mpaka sasa hivi tumeweza kukabiliana nazo.
Kilimo hichi cha nini Dhahabu F1 ni mara ya kwanza kuingiza katika shamba lako. Unaonaje hali?
Kilimo cha hii Dhahabu ni mara ya kwanza, lakini nimesema itakuwa ni mara endelevu kwa sababu moja, nimeipenda uzazi wake, kipato chake kwa sisi wakulima itatupeleka mbele na faida nyingi sana. Isitoshe sio hapa tu, kwa sababu hata mahoteli pia watafurahi, kwa sababu walikuwa wakichukua mzigo kutoka bara, lakini sasa hivi wakija Bambi hapa wataukuta siku zote.
Na maeneo labda mmeazimwa, mmekodi, mmenunua ambao mnaendeleza kilimo?
Maeneo haya ni family. Yes, ni maeneo ya family tumechukua kwa kufanyia kilimo.
Unawaambia nini vijana?
Vijana nawaambia tufanyeni kazi kwanza na tusitegemee ni ajira. Hata hii ni ajira. Sehemu yote utakayoipenda na kufanya kazi ni ajira, kwa sababu serikali ina ajira yake, lakini kujiendeleza mwenyewe ni ajira tosha. Duniani hakuna tajiri alioajiriwa. Matajiri wote waliojiajiri na wafanya biashara. Kwa hiyo kilimo ni biashara kama biashara nyingine, kama kuchukua gari ama kuliko kuchukua gari, kwa sababu kilimo ni bidhaa kila siku inahitajika sokoni, majumbani, kila sehemu. Gari si kila mtu anahitaji kila siku, wala Honda sio mtu anahitaji kila nguo. Mimi mpaka nipewe hizi ndo nivae. Kwa hiyo sihitaji kila siku nguo. Kwa hiyo nawashauri tuingie katika kilimo na tufanye kazi kijumla.
Ushauri wako sasa labda kwa serikali kupitia Wizara ya Kilimo.
Ushauri wangu kwa serikali ituangalie sana wakulima, hasa Zanzibar. Sasa hivi kilimo kimepanuka. Ukiangalia masokoni kama wanafuatilia sasa hivi, vilo vingi vitu havitoki tena bara, vinatoka hapa Zanzibar na tunazalisha sisi hapa Zanzibar. Kwa hiyo bado serikali ina imani ama kwa vitu vinatoka bara, lakini ukweli Zanzibar tumefunuka katika kilimo cha mboga mboga na matunda.
East West Seed sasa unaiangalia vipi sasa?
West naiangalia sasa hivi kwa jicho moja, naweza nikasema kama jina la mbegu yake Dhahabu. Naiangalia kwa jicho la dhahabu. Maana yake nikizungumzia dhahabu naiangalia kwa thamani kubwa, kwa sababu imenipa faida ambayo naamini kama nikiendelea kuwa nao nitapata faida mara tatu yake.
kuliko mbegu nyinginezo.
Una ushirikiano wote na wakulima wenzako katika maeneo mbalimbali?
Na mashirikiano nao wote asilimia kubwa.
Kivipi?
Kiushauri, wanakuja kutaka ushauri na wapa pande nini wafanye vipi, wanakuja na hitaji kufanya kilimo na waongoza nao ambao niliongoza ewa. Hawakuwa panda kama mimi, lakini wanaanza kidogo kidogo, ndio mwanzo wa safari.
Umeshawahi labda kupanda zao na likakuletea shida?
Katika kazi hii ni kawaida na ndiyo kazi yenyewe. Ukitaka upate faida moja kwa moja bila changamoto huwezi. Kwa hiyo hichi kitu kishatokezea, lakini si cha kunivunja moyo, bali kwa kunijenga ujasiri na kaweza kukisoma kilimo zaidi.
Kwa majina naitwa Maisha Paul. Tunafanya kilimo, tumetoka bara natokea Morogoro. Tunafanya kazi kwa Mr. Salum. Tunaendelea na kilimo cha nyanya Dhahabu. Mwanzo wa kuandaa shamba tunakuwa mwanzo unavyoandaa shamba unakuwa hauna uhakika kwamba utapata kile kitu unachotarajia, ila bali unajipa imani kwa unafanya kazi kwa bidii na juhudi, ila haya mengine matunda yanakuja kutokea, ila imani unayo kwamba utapata. Ndio kama hivi tunafanya kazi kwa imani, ndio kama hivi juhudi zinaendelea, ndio mnaona kama hivi matunda yamo. Alhamdulillah, tunashukuru mpaka sasa hivi nyanya mnaiona haina changamoto yoyote sana. Ndio.
Wakati unatoka na kuja huku, labda ulikuwa na ABC ya elimu kuhusiana na kilimo?
No. Huku nimekutana na mabwana shamba, wameanza kutupa elimu, wanatufundisha fanyeni hivi, fanyeni hivi. Kwa hiyo tunafuata yale maelekezo ya bwana shamba, ndio kama hivi mnavyoona matunda yapo.
Kwa hapa ambapo mnaendelea na hichi kilimo, labda utaratibu wenu wa kupitia mkaangalia wadudu, wa kupitia labda mkaangalia uharibifu ukoje?
Utaratibu wetu waga tunatizama, unaangalia kwanza kama ndo kwanza nyanya imeingia shambani, ina siku kama tatu, itabidi muangalie kwanza kama kuna wadudu wanazisumbua ama ukungu. Kama kuna ukungu, mtachukua zile dawa za ukungu mnapiga. Awamu ya kwanza itakayofuata mnapiga sumu. Kwa maana dawa tunakuwa tunapiga mara mbili kwa wiki. Ila inategemeana sasa na jinsi mmea ulivyo.
Tumeona hapa mazao mashallah, alhamdulillah, yako vizuri. Mwanzo mlitegemea hali itakuwa hivi?
Tulikuwa na imani hiyo, lakini kwa vile na juhudi zetu ndo maana mazao tunayaona yako hivi.
Baada ya kilimo unategemea kurudi nyumbani
Baada ya kilimo nyumbani
kuendeleza au vipi
nitarudi kuendeleza Kwa sababu na mimi nimekipenda kilimo na kiko rohoni mwangu.
kilimo? Kwa Zanzibar, labda unadhani kwamba fursa za kilimo zinaweza zikamsaidia mwananchi kuinuka kwa kipato?
Ndiyo, kinaweza kikamsaidia kwa sababu kilimo ni kitu ambacho kinaingiza faida kama ukikifanya kwa imani. Kinaweza kikaingiza faida ukijipa imani na moyo na kupambana.
Kwa jina anaitwa Mudathir Muhammad Ali, ni msaidizi wa mkulima kwenye shamba letu hili.
Kwa nini kilimo?
Kilimo kama tunavyojua ni nguvu kazi ya taifa na pia ni ajira kwa upande wetu sisi vijana. Ndio maana na nyinyi mmekuja hapa leo kutaka kuona ni kitu gani ambacho tunakifanya.
Hebu tuambie faida za kilimo. Ukiachia mbali ni nguvu kazi, tunajua nguvu kazi ni nguvu kazi, lakini faida gani ambazo zinapatikana katika kilimo?
Faida zipo ni nyingi, ila nitazitaja chache kwa sasa. Kwanza, tumeweza kuwapa ajira vijana wenzetu. Pili, tunaweza kusaidia familia zetu kama kusomesha watoto hivyo.
Tumeona kwamba hapa mmejiegemeza zaidi katika kilimo cha nyanya, na nyanya hizi ni aina ya Dhahabu.
Dhahabu F1.
Imepatikana wapi na mmeamua kulima kilimo cha Dhahabu F1 kwa nini?
Hizi Dhahabu F1 mbegu zake zinapatikana kwenye kampuni ya East West, na tuliamua kulima hizi mbegu. Tulipata ushauri kwanza kutoka kwao, wakatuambia zinafanya vizuri, na sisi ndio tukaona bora tupande safari hii mbegu za Dhahabu F1.
Mara nyingi inakuwa kabla kulima, unajua eneo gani ambalo unaenda kuwekeza katika kilimo ili uweze kujua kwamba inaingiza faida au vipi. Labda ulipata watafiti kwanza, kakagua eneo na kufahamu kwamba eneo hili linafaa katika kilimo.
Ndiyo tulipata, walitupatia mabwana shamba, walikuja kukagua eneo na kupima na kuturuhusu kupanda.
Tumeona kwamba matunda tayari yameanza, labda ina miezi mingapi tangu kupanda kwake mpaka imefikia stage hii?
Hii mpaka imefikia stage hii ni miezi 3.5
Tangu kupanda kwake.
Tangu kupanda kwake.
Na vitalu labda mliweka maeneo haya haya vitalu?
Vitalu pia tumeweka maeneo pale ya kambini kwetu.
Na eneo hili labda lina ukubwa kiasi gani? Kwa sababu kwanza tumeangalia kule kuna nyanya nyingi, sijui kama ni fupi zile au ni ndogo.
Ndio.
Lina ukubwa kiasi gani?
Ili ukubwa wake ni hekari.
Hekari moja.
Ndio.
Na mna mbegu ni hii ya Dhahabu tu?
Kwa upande huu ni Dhahabu, ile kule ni Imara.
Ipi ambayo kwa sasa katika mazao yake labda unadhani kwamba hii hapa inaweza kaleta tija zaidi?
Dhahabu F1
Ndio ambayo ina mwelekeo.
Ndio ambayo ina mwelekeo na tayari kama unavyoiona mwenyewe hapo inavyofanya vizuri.
Matarajio yenu labda kuvuna inaweza kafika muda gani?
Matarajio yetu bado itaendelea kufanya vizuri.
Na kipindi cha miezi mingapi labda? Au hamkupata taaluma kama inaweza kukaa miezi mingapi?
Tutasikiliza na ushauri wao bwana shamba ambao wanakuja kutushughulikia hapa, kwa sababu sisi ni mara yetu ya kwanza kupanda, kwa hiyo hatujajua ni miezi mingapi itachukua hadi kumalizika mavuno yake.
Kwa maana hiyo ni mara ya kwanza kuingia katika sekta ya kilimo.
Ndio.
Kwa nini usiingie katika sekta ya mifugo? Kwa sababu ni sekta ambayo pia ina nafasi.
Kwanza sisi wenyewe tumeamua kujitolea kuingia huku kwenye kilimo, na hichi kitu tunakifanya kwa moyo wetu wote, yani kwa kukipenda zaidi. Ndio maana.
Tunaona kwamba wengi wanadhani kwamba vijana ni wale watu ambao wanaweza kufanya kazi maofisini. Wewe kwa nini umeamua kuja huku ingawa unasema kuna faida, lakini na maofisini pia unapata mshahara?
Ni kweli, ila huku mimi naona ndo kuna nifaa zaidi kuliko ofisini.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu changamoto ninazopitia huku na ukikaa ofisini ni vitu viwili tofauti.
Tunaambia nini sasa vijana?
Ushauri wangu wa vijana wakaribie katika kilimo, na zinapotokea fursa kama hizi waweze kujitokeza kwa wingi.
Upatikanaji wa elimu pia umetajwa ni miongoni mwa hatua ambazo wanazichukua maafisa kilimo ili kuhakikisha wakulima wanalima kilimo kinachoendana na wakati.
Asante ndugu mtangazaji, kwa majina naitwa Mrashani Matthew. Kampuni yetu ni changa lakini inaitwa Boresha Kilimo Agro Solutions, ambayo lengo lake kubwa au tunachokifanya kikubwa ni kumwezesha mkulima kuongeza viwango vya ubora vya mazao, pili wingi wa mavuno katika eneo analolifanyia kazi, na tatu tunamsaidia mkulima kupunguza gharama za uzalishaji. Na hayo yakifanyika, basi mali yake inapoenda sokoni ikiwa na kiwango cha ubora na akiwa na wingi, basi inaweza kumsaidia yeye mali yake kukubalika sokoni kwa wepesi na haraka zaidi.
Kwa hiyo mnadili na kilimo cha aina yote au kuna vilimo maalum ambavyo mnadili navyo?
Sisi kimsingi tunafanya kazi na wakulima wa mazao yote, mazao mbalimbali, kwa sababu yetu ni kuwasogezea pembejeo zenye kuongeza ubora na wingi wa mavuno, lakini pia kusogeza elimu, kwa sababu wakati mwingine mtu anafeli, anaweza akawa na kila kitu lakini akakwama kwenye ule ujuzi na utaalamu. Kwa sisi tunafanya vyote viwili, inakuwa ni package, tunakuhudumia pembejeo lakini pia na elimu ya kuboresha kilimo chako unachokifanya. Kwa hiyo ni kwa wakulima wa mazao yote sehemu mbalimbali ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na utaratibu sasa kumfikia mkulima ukoje? Lazima afike ofisini au inakuwa kwaje?
Swali zuri, asante. Kazi iko shambani. Unajua ofisi ya mkulima ni shambani, na sisi kama watoa huduma tunafanya kazi na mkulima shambani. Ndio maana mahali popote wanapokusanyika wakulima, sisi tunakuwa tunajitahidi kufika pale. Tuna namna mbalimbali ya kuwafikia wakulima. Wakati mwingine tumealikwa kama tulivyoalikwa leo katika shughuli hii special hapa Zanzibar, lakini wakati mwingine ni mteja alitutafuta, anataka bidhaa yetu, tunasema hebu ngoja tuje tuone shambani kwanza kulikoni. Lakini tatu, pia wao tunafanya mikutano na wakulima maeneo mbalimbali kufanya uelimishaji Kwa kupitia maafisa ugani wa serikali wa ngazi mbalimbali, wa wilaya, wa vijiji na kata. Na tukifanya vile huwa inahusishwa serikali kuu kupitia kwa afisa mtendaji aidha wa kata au wa kijiji au kuanzia kwa mkurugenzi kwa kule bara. Kwa huku Zanzibar mnamuita nani?
Afisa kilimo.
Afisa kilimo, lakini wale wa serikali unawaita nani?
Ndio maafisa kilimo wa wilaya, yani
Lakini kuna mtendaji wa serikali.
mkurugenzi na katibu mkuu pia.
Ehe, yes, namna hiyo. Kwa hiyo hao ndio tunaowatumia kuwafikia. Kwa hiyo inategemea. Wakati mwingine pia tunaalikwa na wenye maduka ya pembejeo kwa sababu wanataka wauze bidhaa zetu, na sasa tunataka tuwafikie wakulima kwanza. Wanatuandalia wakulima aidha mmoja mmoja au kwa kuwaweka pamoja, tunakuja tunazungumza nao, tunafanya elimu ya maneno lakini pia kwa vitendo, alafu baada ya hapo tunasema sasa mzigo utapatikana maeneo haya hapa kwa fulani.
Zanzibar tarajia nini kupitia taasisi yenu?
Sio watarajie, mpaka sasa kuna kazi inaonekana hapa Zanzibar ambayo imekwishafanyika, ikiwemo shamba hili unaloliona hapa nyuma yetu. Hapa imetumika hii bidhaa tulioishika hapa mkononi, Potash Plus Biofertilizer. Kwa hii ishatumika kwenye kuzalisha hapa, na kama unavyoona mzigo ulivyokubali. Kwa hiyo ni sehemu ya matokeo ambayo ya kazi inafanyika Zanzibar. Waliokuwa Nane Nane kule uwanja wa Dole walipata kujionea pia kule, ilitumika kwenye mazao mbalimbali, kwenye tungule hizi, lakini pia kwenye nyanya chungu, lakini pia kwenye mahindi matamu yale sweet corn, na kwenye shamba la papai na zao gani lingine lile, na hoho. Kuna mahali nimeona hoho imetumika. Kwa hiyo tumeendelea kuwepo. Tulianza kuleta bidhaa zetu kwa bwana shamba mmoja hapa Zanzibar, zikawa zikitumika polepole taratibu mpaka kufikia kwamba sasa tuna wakala hapa Zanzibar kwa muda wa mwaka mmoja. Tuna wakala hapa Zanzibar kwenye soko la Mwanakwerekwe pale, Bwana Suleiman Rashid, na pale unapata bidhaa zetu kwa sasa hivi zinapatikana tatu. Kuna hii Potash Plus, lakini kuna NutriPlant Organic Plus Fertilizer na kuna dawa kwa ajili ya changamoto ya fungus au jamii za magonjwa ya fungus inaitwa Fungasol. Zile zinapatikana Mwanakwerekwe Zanzibar. Matokeo watu wanaendelea kuyaona, wateja wanaendelea kuongezeka. Labda niseme ushuhuda mmoja. Niliwahi kuambiwa kwamba kuna mtu, mama mmoja analima hoho. Hoho zilikuwa zimeharibika shambani, anataka kuzitoa. Kwa akawa ameenda dukani kwa Bwana Suleiman, anataka kununua mbegu nyingine ya hoho. Akaambiwa usiende kuzingoa kwanza. Chukua hii NutriPlant. Bahati mbaya nimeiacha kule. Akachukua ile NutriPlant, akaenda akaweka kwenye hoho zake zile. Ikahuisha ile mimea. Naambiwa mvuno wa kwanza alitoa, mnaziita nini zile, sio box roba zile, mnaziita nini huko? Vipolo. Niliambiwa alitoa polo ngapi? Hapo nimekumbuka, nimesahau ile takwimu, lakini naweza nikaifuatilia. Kwa hiyo ule akawa ni shahidi mzuri wa namna ambavyo tunaleta bidhaa ambazo zinaweza kuleta tija kubwa sana kwa mkulima, kwa sababu yule mama alijionea. Alipata miche ambayo alikuwa anaenda kutoa ikarudi ikazaa tena, na sio mara moja. Naam.
Mara baada ya kuzungumza, tumeona njia ambazo anazitumia maafisa kilimo, ikiwemo kuwapatia elimu wakulima ili waweze kuzitumia elimu hizo katika kukuza kilimo na kutumia njia mbadala ambazo zitasaidia sekta hii kuwa sekta mama zaidi kwa watu mbalimbali. Na hadi hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha Kitaluni kwa siku ya leo. Mwisho wa kipindi hichi ni matayarisho ya kipindi chengine. Mimi ni Jaza Kombo, kameramani wangu ni Humudi Abdullah.
Tunawapongeza wakulima wetu leo, kazi yao kubwa wanayofanya mashambani, toka asubuhi jembe